Ishmael, nimesikia kwamba kuna protesters na demonstrators. Sasa umesemaje? Katiba inatambua nani? Na wewe binafsi kama wakili unadhani kuna sababu za kuridhisha za kuwepo maandamano nchini kwa hivi sasa? Ni kwamba Rais William Ruto, namna ambavyo Fred amesema hapa, ndiye adui mkubwa wa taifa, hasikizi wananchi.
Adui mkubwa. Anyway, asante sana Subeida kwa kunikaribisha. Imekuwa muda kabla nikuwe kwenye show yako, lakini sasa kwanza mimi nachukua jukumu hili kupongeza vijana kwa kujitokeza kutoa hisia zao na kuzungumza na kusema hey, hapa tunaumia. Kwa hivyo hilo ni jambo kubwa sana. Unaweza kuchukua muda kuimagine tu ya kwamba vijana wetu wanatoka nyumbani. Walisema hata tusiwaite vijana wetu because kama tunawa reduce kwa grupu fulani ambaye so hawa Wakenya wa young people wanatoka nyumbani asubuhi, ni mtoto wako, ni mtoto wangu, wanaenda kupigania nchi. Iwapo ama ijapokuwa kuna makosa hapa na pale, nini vitu inavunjwa nini, kwanza tuangalie hiyo maudhui, hiyo objective ya vijana wetu honestly, kutoka kwa nyumba kwenda kupigania nchi. Nafikiri wanastahili kupongezwa sana. So because kama hawangetokelezea wakuje wafanye vile wamefanya, hakuna Wakenya wangesikilizwa. Raila Odinga angetoka seme ni Azimio, ingekuwa ni maneno ya siasa. Uhuru Kenyatta angetokea aseme oh, hata sisi wa upande ya Jubilee, wangesema hii ni mtu anapiga serikali kwa sababu ametolewa. Au wengine wote wanasiasa wangejitokeza, wangeitwa majina fulani, wangepatiwa tag. Sasa vijana wakakuja wakasema sisi hata hatutaki kujua Azimio na hatutaki kujua Kenya Kwanza na hatutaki, tunaumia kwa sababu tuko na njaa, kwa sababu uongozi ni mbaya, tunaongezewa hiyo matax, hatuna chakula mzuri, maji hakuna. Vijana wetu wanatoka Kawangware, Mathare North, Kware, wanatoka pale Rongai, anatembea mpaka town na kusema ukweli hana chakula, anarudi nyumbani yani jioni mtu mkavu. Kwa hivyo wakiangalia hii maneno vile inawasumbua, wakasema hapana, tukubaliane kwanza, kwa sababu tunaona sisi tunaumia na kuna wengine wanakula pesa mingi, wanachanga pesa mingi, mavazi yao nini. Wakasema hapana, hebu hii tukomeshe. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo umeona ulimwengu mzima, Wakenya hawa vijana wanashukuriwa na kila mtu.
Lakini kuna sababu za kuridhisha za kuendelea na maandamano hayo. Ni wiki ya ngapi sasa?
Sasa
Ni wiki ya tatu ama ni wiki ya nne?
ni kweli hilo ndilo swali umenijibu. Unajua hii si maneno ambayo labda kuna mtu fulani ati ako na button ako na ati anasukuma hivi maandamano inakuja, ati anasukuma namna hii maandamano iwachwe. Hizi ni hisia za vijana. Sasa kwa nini hii maandamano ilianza na ni kwa nini inaendelea? Wameeleza vizuri vile ilianza, na kwa hivyo sitaki kurudia hapo. Vijana walijitokeza. Sasa kwa nini hii maandamano inaendelea? Jambo kubwa ambayo hii maandamano inaendelea ya vijana ni kwamba hawaamini kamwe ya kwamba rais amefanya ile mambo ambayo wanataka wao afanye. One, kuna ile suspicion. Wamesema oh, unajua rais wetu akisema hivi tena kesho anafanya namna hii. Kama sasa uliona ile bill ya kuweka fuel levy. Unajua wakati Minister Murkomen alisema sasa hii maneno ya fuel levy hatutafanya nini? Hatutaongeza. Lakini sasa na kwa kweli pesa yani overall hawajaongeza tax ya mafuta. Lakini wamebuni mbinu ya kusema sasa ile ambayo fuel levy kama tulikuwa tunalipa 190 mafuta sasa ni 188, sawa. Lakini wamesema sasa ile fuel levy kutoka kwa 188 haitakuwa shilingi 5, sasa itakuwa shilingi 8. Unaona imeongezewa hapo katikati. What will happen baadaye? Ule ambaye anapewa hii fuel levy atasema hii pesa haitoshi, kwa hivyo wataongeza itaenda 192. Kwa hivyo vijana wako na ile hisia ya kusema ah, huyu hatujamwamini. Na sasa hii ni democratic country. Ile ambacho president angefanya ndio hawa vijana wawachane na hiyo maandamano. Number one, amefanya vizuri by the way. Kama mimi ningekuwa ndio kiongozi ya Gen-Z ningewaambia fanye hivi, tupatie president kama mwezi mbili tuone kama ukweli anafanya nini, anaitimiza ile maneno amesema. Lakini mimi si kiongozi yao. So hii tu ni analysis eh. President amechagua ameandika ile bill ikakuwa act IEBC. Sasa the next step ni bunge ambalo tena maybe iko na 20% trust. Bunge iadmishe wale wanaitwa selection panel.
Selection panel itume nje maombi ya wale ambao wanataka kuwa commissioners, wakuwe commissioners. Lakini tusemezane tu ukweli kama Wakenya. Ukiambia mtu ama kama ni mama, unaambia bibi, tafadhali nataka kula ugali, saa ile ameweka maji kwa sufuria, alafu ameweka unga, hasa anakoroga tena, unaenda hapo kumwambia kwa nini unipatie ugali? Unaona hiyo pia ina confuse president, anashindwa sasa. Okay, mumeniambia nilete IEBC, nimeleta. Mumeniambia ministers yote fagia, nimefagia. Na unajua huwezi kutoa PS, principal secretaries hawezi kutolewa saa hii. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio accountable officers, lazima wachungachunge, hata kama wanaambiwa wana nia zingine ambazo sio mzuri, lazima wabaki pale mpaka president achukue tena ministers kama ni 15 ama 14 ama 22 kulingana na vile sheria inasema. Akishafanya hivyo ndio sasa tena aseme pia tunarudi kwa ma PS. PS pia wale ambao hawafanyi kazi bora watolewe. So vijana wetu wangefika mahali pia, unajua shida wanasema sasa they are partyless, they are leaderless. Na Kenya unajua ni multi party democracy. Kwa hivyo ni lazima hawa Gen Z waangalie tu hii maneno in wholesome, yani kwa undani sana, sio tu kusema toa I mean, weka IEBC. Sasa ameweka IEBC, tunangojea hiyo process ipite, ni ugali inapikwa. Alafu number 2, wale ma PS pia wakuje kutolewa. Haya, tukichagua IEBC sasa tuseme tunataka kila mbunge aende kwao, kutakuwa na commissioners ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo sijui ni nani ambaye kwa Twitter space, kwa Facebook waangalie hiyo maneno.
No.
Alafu wakubaliane labda kama ni mwezi moja au mbili, tuchunguze kabisa tuone vile maneno inafanya nini inaenda. La mwisho Zubeida, na sitachukua muda wako. Kumbe Kenya imekuwa ikiumia kwa sababu Gen Z walikuwa hawasaidii Kenya. Sisemi kwa ubaya na wasinielewe vibaya. It means Gen Z wakijaribu kuchukua voters card kwa wingi wao wote na waseme sisi hatutaki Azimio, hatutaki Kenya Kwanza, hatutaki Jubilee, hatutaki kusikia mutu yetu asikuwe mutu ya chama chochote. Waangalie political parties registry, waangalie huyu ndio hana na waseme huyu ndio tunasimama nyuma yake. Wajipange for 2027 because sauti ya vijana, sauti ya Gen Z ya ukweli inaweza kusikilizwa kwa ballot. Kwa hivyo wachukue kura na 2027 waseme sisi huyu ndio tutaenda naye. So maoni yangu ndio hayo, na nasema afadhali hawa Gen Z wachukue tu hata kama ni break ya mwezi, na hiyo ni maoni yangu ya heshima sana kwao. Wachukue kama ni one month, wapima pime kama mambo inafaa. Tusipokuwa na IEBC in place kwa mwezi mbili, waseme sasa kumbe tulidanganywa tena tunarudi barabarani. Na ni haki yao kurudi barabarani kusema tunafanya hivi. Ndugu yangu amesema demonstration, protesting, picketing, yote tu ni kizungu.
Na protest.
The truth of the matter ni kwamba picketing iko imekubalika kwenye sheria zetu. Whether mtu ana protest ama ana demonstrate, yani in other words, hata kama mtu anabeba karatasi, hiyo ni picketing. Hata kama mtu anaenda kutembea kwa barabara akiinua karatasi yake, hiyo bado ni picketing. Inaweza kuwa in form of demonstration, inaweza kuwa in form of protesting.
No.
Shida tu ni ikikuwa rioters, sasa hiyo ndio inakuwa ile ambayo haikubaliki kwenye constitution yetu, yaani wakianza kuvunja vunja. Kwa sababu tuko wengi, sitaki kuongea, lakini ningetaja hiyo maneno ya violence, nitarudi kusema ya kwamba serikali ndio inasimamia maneno ya crime na violence, sio mimi, si wewe Zubeida. Kwa hivyo tukiona mali ya watu inaharibiwa, mkono tunaelekeza kwa serikali, sio kwa vijana.
Na shikilia hapo.